Wewe tena?
Ndiyo, ni mimi.
Mbona leo? Wakati nilikwambia uje kesho. Kwa maana lile swala lako ulilosema unahitaji kiwanja nilifuatilie ili kesho nikupe majibu mazuri. Mbona umerudi tena? Au kuna shida gani nyingine la?
Hapana, ila nimekuletea kiasi cha pesa hapa. Pesa hiyo ili ufanye kazi kwa moyo mmoja. Na hiyo pesa si kwa ajili ya malipo, ni kwa ajili ya kipindi hichi ukiwa unafanya kazi hiyo.
Naona mizimu imeamua kunigea mtihani mzito sana, maana wameniambia nitoe kafara ya damu na wala hakuniambia damu gani wanaoitaka wao, ili nguvu zangu ziweze kuwa nyingi na niwe na nguvu kubwa sana ili nitimize malengo yangu. Au damu wanaosemea wao ni damu ya mnyama, na kama damu ya mnyama basi nitachinja kuku, nichukue damu yake niipeleke pale kwenye mizimu, na imani watafurahi sana na watasherehekea mno, na pia watanipa nguvu kubwa mno. Nimefanya uzembe sana kuto kumuuliza ni damu gani wanaitaka wao, ila nitajitahidi nifanye hali kwa mali nitimize masharti yao ili niwe na nguvu nyingi sana.
Mume wangu, nilikuwa naomba niende nikatafute kuni, maana saa hizi muda umeshaenda jioni.
Ah, unaweza ukaenda mke wangu, maana wewe ndo mama wa nyumbani na hilo jukumu lako. Kwa hiyo uamuzi ni wako mke wangu.
Sawa, lakini sijakuzoea hivyo. Yaani kama kuna kitu unafikiria sana sana sana, ni kitu gani?
Hamna mke wangu, mimi niko sawa kabisa.
Basi sawa.
Mbona kama sielewi? Maisha yangu yamekuwa kama fumbo ambalo ni kubwa sana, afu siwezi nikalifumbua lina maana gani. Kila siku kwenye maisha yangu naibuka mdahalo mpya mpaka akili yangu inavurugwa. Sasa nikifikiria yule mwanamke, kwanza yule mwanamke ni nani na ametokea wapi? Kweli atakuwa ni binadamu wa kawaida? Maana kama binadamu wa kawaida anawezaje kukupa pesa kipindi ambacho hujafanya hata kazi yake? Alafu sio pesa tu, pesa ambayo unaweza ukamiliki kiwanja kikubwa. Mbona ni kama majaribu? Au ni kusema ni zali la mental. Mwenyezi Mungu ameamua kuniletea baraka kwenye maisha yangu. Maana kweli na shida na pesa, ila kwenye moyo wangu najitahidi kukubali, ila naona muda mwingine moyo unakataa, muda mwingine moyo unakubali.
Ila ngoja ngoja nimchunguze kwanza yule mwanamke, nijue ni nani na akatokea wapi na anafanya kazi gani. Inabidi hata hizi pesa alizonigea nisizitumie kwanza, nisije nikaingia majaribuni.
Haya mwanangu, hakikisha unafika tuition na usichelewe kurudi, sawa?
Sawa mama, usijali.
Bye.
Ah, bye mama.
Mama Rafa, mke wangu, mke wangu, una tatizo gani? Mbona uko tofauti na nilivyokuacha?
Mume wangu, na kitu kinaniumiza sana na hakiko sawa kabisa.
Ni kitu gani hicho kilichotokea tena hapa nyumbani? Au bado unajisikia vibaya kutokana na maradhi yako? Ni tatizo gani ambalo linakusumbua tena? Alafu Arafa yuko wapi?
Mume wangu, Arafa tangia aende tuition hajarudi mpaka sasa hivi. Nimejaribu kumtafuta kila mahali lakini sijampata. Nimeenda mpaka tuition, mwalimu ameniambia kuwa amewaruhusu kitambo tu, na si kawaida ya mwanangu kuchelewa kurudi mpaka sasa hivi. Nimemtafuta kila mahali sijampata, na hicho ndo kinachoniumiza.
Ili jambo mbona jipya tena? Alafu na mbona sio kawaida yake kabisa Arafa kuchelewa na kurudi nyumbani. Isije kwamba kuna jambo lolote ambalo bado limemkuta. Hebu subiri.
Ama kwa hakika hili lengo nililolipanga linaenda kutimia kwa wakati. Pia nina imani mipango yangu yote niliyoipanga inaenda kufanikiwa kupitia huyu mtoto. Ndiye atakayesababisha niwe na nguvu kubwa na niweze kupata madaraka.
Inaonekana kuwa umekuja hapa duniani sio kwa nia ya kuifuatilia sufuria, bali kuna mambo yako ya kisirisiri ambayo unayafanya tofauti kabisa na kazi yetu.
Hivi unanificha nini?
Hapana, mimi nimekuja hapa duniani kwa ajili ya kufuatilia hilo swala la sufuria ili lirudi katika himaya kwa wakati. Ila kwa vile unanihisi vibaya, basi endelea kunihisi hivyo hivyo vibaya, kwa maana hata nikikwambia ukweli hauwezi ukaniamini.
Sawa, lakini nikija kugundua na kubaini kuwa wewe unanisaliti, basi itakuwa adui yangu mkubwa sana, na nitakula naye sahani moja mpaka mwisho wa hii safari.
Hey, dada, karibu.
Asante. Hivi haujanionea mwanangu Arafa huku?
Hamna, sijamuona mimi huko. Hajaja. Vipi kwani?
Maana tangu ameniaga aenda tuition hajarudi mpaka sasa hivi, na si kawaida yake. Nikajua huenda labda amekuja huku.
Lakini umejaribu kumtafuta huko mtaani mtaani, labda atakuwa anacheza na watoto wenzie huko labda.
Sidhani, ila ngoja nikajaribu.
Sawa, karibu.
Wakuu, nimeweza kuleta kile mlichoniagiza na damu yenyewe ndio hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnipatie nguvu mlizoniahidi ili niweze kutimiza malengo yangu. Na damu yenyewe ni hii hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnipatie nguvu wakuu, ili nikatimiza yale niliyowapangilia.
Unaonekana kuwa unatuletea mzaa. Kafara ambayo tuliomaanisha sio damu hiyo, na wala tukuzungumzia damu ili mradi ni damu tu.
Ila hamkuniambia damu ya aina gani mnaitaka nyinyi. Kwa hiyo nikadhania ni damu ya kuku, ndio maana nikaileta hapa.
Ama kwa hakika wewe binadamu ni wa ajabu sana. Umeona wapi kafara ya damu ya kuku ikafaa kutoa roho za watu? Unahitaji nguvu ili uweze kufanikiwa. Unatakiwa ulete damu ya kiumbe, na iko kiumbe ambacho tunachokizungumzia ni damu ya binadamu.
Damu ya binadamu? Ila wakuu, damu ya binadamu nilipanga nimlete Baba Arafa. Kwa hiyo sina nguvu za kutosha, ndio maana nashindwa kuwaletea kafara hiyo. Sasa nitatoaje kafara ingali sina cha kutoa kafara zaidi ya Baba Arafa? Ndio maana nikawa nahitaji nguvu sana.
Sasa inachotakiwa uweze kumtoa mwanao, iko kiumbe kilichokuwa katika tumbo la mkeo, uweze kukitoa kama kafara ili tuweze na sisi kukupatia nguvu. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Wakuu, mimi sina mtoto yoyote yule zaidi ya kile kiumbe ninachokitarajia mke wangu alifungue, na nilipanga je kuwa mlisi wangu. Kwa hiyo naona kama itashindikana wakuu. Nilikuwa naomba tu mniongezee nguvu ili niweze kutimiza ahadi niliyoahidi ya kafara. Wakuu, Arafa! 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 Arafa!
Harafa.
Sufuria! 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 Uko wapi sufuria? Mama! Baba! Sufuria, uliniahidi wakati nilipo utanilinda, lakini mbona leo umeniacha, alafu katikati ya msitu na sina kwa kwenda. Nahitaji msaada wako sufuria, kokote ulipo na kuomba uje unisaidie.
Hapana Arafa, wewe si mtoto. Watu wa kawaida wanaweza kukuona wewe ni mdogo, lakini wewe ni una nguvu na ni mkubwa. Majini wote wanakuogopa. Pia una nguvu ya kimalaika na nguvu ya kiungu. Vipi mume wangu, umefanikiwa kumpata?
Hapana mke wangu, kwani nimezunguka pande zote, lakini sikuweza kufanikiwa hata kuona hata nyayo zake alipokanyaga, na inanipa wasiwasi mkubwa sana. Huenda mwanangu Arafa akawa katika wakati mgumu sana huko alipo,
Mungu jamani, mwanangu sijui yuko wapi, sijui kapata matatizo. Mungu, naomba unilindie mwanangu, naomba umrudishe nyumbani, mama yake namuhitaji.
lakini kinachotakiwa Hatutakiwi kumkatia tamaa. Tunatakiwa tumshirikishe Mwenyezi Mungu ili aweze kumlinda huko mahali alipo, na imani atakuwa salama tu na atarudi nyumbani kwa wakati.